Halo, halo William. Oh, ai kabar. Kipchumba. Ni sisi nasema. Si tulikutana ukaniringia ringia ukasema ulipi ile deni. Nimeshakutana leo na mdosi na nimeshaambia maneno yako. So amesema mahali uko ukae hapo until further notice, uitwe ukuje Nairobi. Mahali uko just stay there. Amesema hakuna haja ya mambo kama hiyo, ukora kama hiyo, they are not entertaining in their government. Those are the exact words he used in English. Si wewe ni lawyer? Ati mtu mwenye ni con man hataki. Hataki. So ngeti tebi kityo wewe kaa mahali uko mpaka ile siku atakuita, he will call you.
Sasa wewe.
Acha nipe hata hii si eti ni wewe anachekea, he is laughing at other things. Yeye amekukasirikia. Sipei yeye simu, acha yeye atakutext tu.
Sasa wewe profesa.
Sawa, kongoi sawa.
Angapi imwochi ng'alek che kamakimwa. Kuongeza maneno mengine kwa nini?
Kipchumba tuliko kitu tunadai yeye. Iko kitu tuliwekelea bet na akasema akasapoti mwingine ya Gor Mahia yake ikazama.
Aka yake ikazama. Hapana, nitakufuatilia.
Basi.
Sasa nikuulize, ni kweli hiyo nini?
Ni kweli. Ni kweli, sawa, sawa, sawa. Ni kweli na akakataa. Mpaka nikamwambia yeye, tutaambia William, akasema mimi siogopi.
Alisema kwanza, alisema kwa radio.
Ni ukweli.
Alisema kwa radio.
Hata akasema mimi siwezi enda. Nikamwambia yeye no.
Unachoma.
Namwambia umeshtakiwa. Namwambia mimi, namwandikia message mwambie umeshtakiwa, lipa deni.
Alipe.
Na kama asipolipa nitamlipia.
Oh, sawa, unaweza lipia lakini we make sure amekupea.
Watu wakishatoka.
Alafu one last thing, because tunarudi alafu we will come back in July. Kuna wazungu wanaitwa Everton wanakuja kucheza na Kariobangi Sharks kwa hapa nyumbani hapa. They'll be playing in Kasarani. So unajua hiyo ndio tutakutania huko na wewe.
Oh, mtakuja huko? Basi tutakutana.
Lakini sawa wewe hata wewe utakuja.
Lakini na mbebe fare, msikuje kusumbua watu Nairobi ati oh sijui ilienda. Lazima mchunge.
Then.
Na najua lazima kila mtu ahustle namna hii namna hii. Mnaweza kuniona kando niwaambie vile ya kuhustle. Ndio maneno iende sawa.